Kwa hiyo ilikuwa saa 2 kasoro usiku.
Usiku, mchana? Ndio.
Kwa hiyo wao mume wangu alipomaliza kufuturu akaenda msikitini.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya mida nikasikia watu wanazungumza zungumza, nikadhani yeye ndo anarudi.
Ndio.
Kukaa mida kidogo, mara wakaja wale wakafungua mlango. Walipofungua mlango wakanambia uko chini ya ulinzi.
Ndio.
Walikuwa watu watano ambao wameziba sura na mkononi wakishika silaha.
Wajifunika sura. Alafu baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa kama maninja
Walifunika sura kama vile maninja tunasema eh?
Mm.
wawili wakavitoa vile vidude. Baada mimi kuniambia nikae chini, wao wakaingia ndani wakaanza kusachi humo.
Mm. Mm.
Baada ya hapo mimi nilikaa chini. Sasa kwenye kochi hapa kulikuwa na simu, simu ikaingia meseji ya mtu mwingine.
Mm.
Wale wakasema kumbe una simu? Nikamwambia ndio. Basi mpigie mumeo. Mimi nikaingiza namba pale kama nne tu, nikamwambia hapatikani.
Mm.
Baada yao akasema wewe unatutania. Mmoja akaniwekea bastola puani, mmoja kichwani.
Mm.
Baada ya hapo wakachukua ile simu wakasachi, kwa kuwa mule wanawake si ndio tunaandika mume wangu. Kwa hiyo akaona jina mume wangu akapiga, wakaanza kuniamrisha pale niseme, nimwambie huko nyumbani wamekuja wageni, na mmoja ndo kashika bastola kaniwekea hapo usawa wa kichwa, mwingine ndo usawa huo wa sura.
Eh, ndio. Mm.
Baada ya hapo basi mimi nikabidi nikubali na matokeo yale.
Mm.
Nikampigia nikamwambia arudi nyumbani kuna wageni.
Ndio.
Na yeye kwa kuwa alikuwa yupo mbali sana, alipofika hapa akamkuta mmoja kakaa hapa pembeni.
Mm.
Akamwambia wewe ni nani umekaa hapo?
Mm.
Akamwambia mimi mgeni wako, kwani mkeo si umemsikia?
Mm.
Haya. Baada ya hapo sasa yule namwambia mume wangu usipate tabu, wageni wengine wapo humu ndani.
Mm.
Ndio yule akaingia ndani, wakaanza kumkaba hapo.
Mm.
Na alipofika akamwambia nyinyi kwani tatizo nini? Hakuna tatizo wala nini, utaenda kujua huko huko.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo tena ndo wakamkaba wakatoka naye nje wakaondoka naye.
Ndio.
Yaani hata
Ilikuwa usiku na
Na
siwaelewi, ilikuwa
uwaelewe.
wajijitambulisha kwa chochote kile.
hawajatambulisha kwa chochote kile.
Walikuja na mguu na gari.
Walikuja hapa na miguu.
Mm.
Maana nimewastukia watano ndo wamefika ndani.
Na walificha nyuso zao.
Walificha nyuso zao.
Wakaondoka na mumeo.
Akaondoka na mume wangu.
Mumeo anaitwa nani?
Anaitwa Kazi Bakari Mtoteke.
Kazi Bakari.
Kazi Bakari Mtoteke.
Yeye alikuwa kama nani hapa?
Kazi Kazi Bakari
Mwenyekiti wa kijiji.
Mm.
Mtoteke.
Mtoteke.
Yeye mwenyekiti wa kijiji.
Mtoteke.
Mwenyekiti wa kijiji kupitia chama gani?
Chakafu.
Cha CUF. Ah, kwa hiyo baada ya hapo ya kuchukuliwa ulichukua hatua gani?
Baada ya hapo kuchukuliwa nikakimbilia kwa majirani.
Mm.
Nikaanza kupiga simu kwa ndugu, tukatoka hapa, tukaenda kituoni, nikatoa maandishi.
Mm. Mm.
Kaambiwa nifike tena siku ya pili.
Ndio.
Nikafika tena siku ya pili asubuhi.
Mm.
Kwenda pale wakasema sisi ndio tumetuma maaskari wanafuatilia hicho chombo. Hiyo nani hilo tukio.
Mm.
Kwa hiyo wakaniambia niende tena baadaye.
Ndio.
Nilipoenda baadaye wakaniambia hapa sisi tumefanya utafiti tunaona hata hatujapata taarifa yoyote.
Polisi kule ilikwenda.
Polisi.
Ah. Na mpaka saizi hujapata taarifa zozote?
Na mpaka sasa hivi sijapata taarifa yoyote kama mume wangu yupo hai au amefariki, sina taarifa yoyote, na sijui kama amepelekwa wapi.
Au yuko hai? Na hujua amepelekwa wapi? Okay, asante sana.
Kilio changu naomba wanisaidie tu ili tatizo mume wangu apate kurudi akiwa salama, akiwa hai.
Akiwa salama na akiwa hai.
Tena nawaomba kwelikweli wafanye hivyo, wamrudishe mume wangu.
Mm.